Na mtazamaji, na wakati huo huo, bodi ya wahandisi nchini EBK kwa ushirikiano na huduma ya misitu KFS wameanzisha hamasa kwa umma kuhusu umuhimu wa ajenda ya serikali kutaka upanzi wa zaidi ya miti ili kukabili mabadiliko ya tabia nchi. Kulingana na washikadau kutoka pande zote mbili, zoezi hilo limeafikiwa kuonyesha ushirikiano wa karibu ili kuhakikisha mazingira yanalindwa ipasavyo. Zoezi la upanzi wa miche 5,000 limefanyika katika eneo la Kona Baridi kwenye mlima ama milima ya Ngong, kaunti ya Kajiado, siku chache tu kabla ya kongamano la wahandisi kufanyika kati ya tarehe 7 na 9 mwezi huu wa Mei hapa Nairobi.
So today we are planting the 5,000 trees just to meet our annual targets, as the ministry has given the Engineers Board of Kenya a target of 200,000 trees this year. And so far, I think we wanted to use the Engineering Partnerships Convention to try and meet that target.
This is a curtain raiser because next week we are having a engineering partnership convention where we bring together engineers and all the other stakeholders to discuss what is evolving in the engineering field and also to plan on the way forward, things we should do, things we have done well, and things we should do better. The theme of the convention is engineering in the digital world. So we expect to agree on how to move to advance this technology forward.